Haleluya! Kilichotufikisha hapa ni msimamo ulio sahihi na uliohakikiwa, ambao mvua inyeshe jua liwake, mimi nakwambia tunapita hapa. Na nataka nikwambie hili vazi unaoliona hili litakuwa ndio vazi la taifa. Taifa la Tanzania ni taifa ambalo ni nchi ile yenye raha, ambayo inatakiwa iwe ni raha. Hata nikishindwa mimi, hii mbegu ninayoipanda ndani yako kwa jina la Yesu itaenda kuota na itaenda kuzaa haya.
Jambo, wanawake wa Kiislamu, mimi wanawake wa Kiislamu napenda sana walivyo na staha ya mavazi yao. Ndio mimi narudia tena, Muslim women, wanawake wa Kiislamu walivyo na staha kwenye kuvaa, mimi nawaadmire sana. Big up yani, big up yani. Wanawake wa Kiislamu wanavyovaa very nice. Wanawake wa Kikristo kasketi kamembana hivi, akiwa anatembea hawezi kupanua miguu, anatembea hivi, anakuwa anatembea hivi. Sababu yake ni nini? Nauliza, siulizi mtu wa kanisa la Ufufuo na Uzima, nauliza wanawake wote, sababu yako ni nini? Yaani nguo imembana, ile kupiga hatua hawezi, anakuwa anafanya hivi miguu, akitaka kupanda maana naona anafanya hivi, anafanya na hivi. Mateso hayo ya nini? Anatembea anakivuta tena, anakivuta tena muda wote. Mwanangu, pale unapovuta kirefuke unatakiwa upime cha kukomea pale. Kuna watu wananuna hapa. Kununa kwako hakuniongezei chochote. Sasa mtu amebaki nguo kimembana, vinaitwa vinyani, hiyo inaitwa vinyani. Ka skin tight kamembana, ndiye anakuja nako kanisani, yani yuko hivi. Huo hilo ganda la mwili, ule udongo ni wa mumeo. Sisi hautuhusu. Sisi ni wana wa
Kaji kabisa kwa jina la Yesu, bakaji ushindwe, na anayefanya hivyo ana shetani. Lakini na wanawake naomba waache kutubaka kisaikolojia. Sasa ukigeuka huku mwanaume unaona mapaja, ukigeuka huku unaona gaguro, ukitaka kuinama hivi unaona matiti yananing'inia. Sasa unafika jioni umelewa, unapamia tu chochote kinachopita mbele yako, umebaka, umechoka. Hayo maneno yana ukweli, hayana ukweli? Yana ukweli. Hivi kwa nini unajua sasa hivi swala la wanaume kutembea na watoto wao limeongezeka? Ni kwa sababu gani? Unaweza ukakuta binti alivyokaa mbele ya baba yake ni tatizo. Yaani anakaa hivi kwenye kiti, akijisahau anacheka, anainua mguu, unaona kote mpaka nchi isiyoshikika. Sasa mara ya kwanza mzee anainama, mara ya pili baba anaangalia, mara ya tatu mzee anafanya.
Ulikutana na kiumbe hageuki. Ulikutana na kiumbe hageuki. Nitangaza habari njema kwa kina mama, kwa sababu sasa ni njema, sasa imetakatwa, imechakatwa. Utakaye kuwa na uwezo wa kushona lile gauni la kumwaga tu, ila nadhani eneo mtakalo ni jukwaa ambalo mtafanya nije niwageuke ni ule mkanda mnaoanza kutuonyeshea matiti.
Umeliona toka juu mpaka chini linafanana. Umeliona? Aliyekwambia uje juu hapa nani? Umeiona hiyo eh? Umeiona hiyo eh? Kwa hiyo utakayeshona hivyo itakuwa badala ya joho, itakuwa badala ya kikopeo. Mungu ametaka tujisitiri, sio tujiadhibu. Kwenye hilo joho tulikuwa tunatafuta njia. Sasa kwa kadri tunavyoendelea na ibada, tunaiona njia imesafishika kichwani, kwamba bila shaka hata akina mama wapite katika njia hii, nao watajipatia raha nafsini mwao, kwa sababu hakutakuwa na kitu kinachowabana kwenye shingo. Ila kagauni yako likovaa ndani peke yake ndo hatukataki. Ako ulikovaa peke yake ndo usivue hata hapa. Ako hatukataki. Tunalotaka mojawapo, mengi anashona mama wanayo akina Betha na watu kadha wa kadha. Lugha rahisi, linakuwa kama dela. Alichongi matiti wala alichongi matako. Umeliona toka juu mpaka chini linafanana.
Yeah, amen, hallelujah. Yeah, amen, hallelujah. Yeah, amen, hallelujah. Yeah, amen, hallelujah. Anakuja Yesu. Yeah, anakuja Yesu. Yeah, anakuja Yesu. Oh, anakuja Yesu. Yeah, anakuja na mawingu. Oh, kila jicho litamwona na kila ulimi utakiri na kila goti litapigwa kwamba huyo ndiye Bwana. Yeah, anakuja Yesu. Wapendwa, anakuja Yesu. Oh, anakuja Yesu. Yeah, anakuja na mawingu. Yesu anakuja na mawingu. Kila goti